Siku ya jana Alhamisi ya Januari 13 huko nchini Marekani, ATL Georgia, female rapper Cardi B alikuwa mahakamani, na hii ni katika mwendelezo wa kesi yake ambayo alifungua mwaka 2019 juu ya vlogger aitwaye Latasha K, na hii ilitokana na kile ambacho alikidai Cardi B, vlogger huyo kutoa taarifa za uongo juu yake, yani kupublish taarifa za uongo ambazo zilikuwa zikichafua image ya rapper Cardi B. Na katika kesi yake Latasha K alikuwa akipublish taarifa kwamba Cardi B ni kahaba, na kipindi ambacho hajarise into fame kama rapper alikuwa akisambaza magonjwa ya ngono yani STI kwa makusudi kwa watu, lakini sio hivyo pia kwa kunywesha madawa kulevya na kisha kuibia pesa na vitu vya thamani. Na katika taarifa nyingine ambayo Latasha aliwahi kuipublish kumhusu Cardi B, alisema kwamba kipindi ambacho Cardi B ni mjamzito, mtoto ambaye watamzaa hatakuwa na uwezo kutokana na kwamba Cardi B katika kipindi chake chote cha ujauzito alikuwa akitumia madawa ya kulevya. Sasa kwenye mahakama ya huko Georgia siku ya jana Januari 13, Cardi B katika maelezo yake alipokuwa mahakamani ikamfikia hatua akaanza kulia kutokana na maelezo ambayo alikuwa akiyatoa na kusema kwamba kitendo ambacho blogger Latasha K alikifanya kumsambazia habari za uongo ilimpelekea mpaka akataka kuchukua maamuzi ya kujiua. Cardi B anasema kwamba alikuwa depressed kutokana na zile taarifa ambazo Latasha alikuwa akizisambaza kati yake Cardi B and Offset, na kusema kwamba kuna kipindi ilifikia hatua mpaka akawa anamchukia mtoto wake akisema kwamba hakudeserve kuwa na mtoto ambaye walimpata yeye pamoja na Offset aitwaye Kulture. Kabla ya rapper Cardi B kuchukua maamuzi ya kumfungulia mashtaka mwanamama huyo Latasha K mwaka 2018, kupitia Instagram Live alisema kabisa kwamba atachukua maamuzi yao kutokana na kwamba anadhalilishwa na kuharibiwa image yake. Katika kesi hiyo ambayo imesikilizwa siku ya jana, mhusika sasa Latasha K ameweza kuomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea na kesi hii itaendeshwa ama hukumu itatolewa hivi karibuni. So kwa mara ya kwanza Cardi B ameweka wazi the way ambavyo taarifa za uongo zilitaka kumpelekea yeye kutaka kujiua. Hii hapa ni SNS Mirijen Man.